Ambayo ni Kilindoni, Msufini, Kigamboni, Kilimahewa, Dongo, Teleni na Bwejuu. Katika kata ya Kiegeani tulikuwa na shule 4 ambazo ni Kiegeani, Utende, Malimbani na Kibaoni. Katika kata ya Miburani tulikuwa na shule 4 ambazo ni Miburani, Chemchemu, Mlongo na Kitoni. Katika kata ya Jibondo tulikuwa na shule 3 katika vijiji vyote vitatu kwa maana ya Jibondo, Chole na Juani. Katika kata ya Ndagoni tulikuwa na shule 3 katika kijiji cha Ndagoni, Gonge na Chunguruma. Kata ya Baleni tulikuwa na shule 4 katika kijiji cha Baleni, Kipingwi, Kungwi pamoja na Kifinge. Katika kata ya Kirongwe tulikuwa na shule 5 ambayo ni shule ya Kirongwe, Jimbo, Banja, Jojo na Tongani. Na katika kata ya Kanga tulikuwa na shule 2 za msingi ambazo moja iko Kanga na nyingine iko Bweni. Wazee wangu, ndugu zangu, shule hizi zote nilizozitaja zilikuwa sio toshelezi, sio kamilifu. Naomba niwape taarifa leo, katika shule hizi zote 32 nilizozitaja tumekwenda kuziboresha kwa kiasi kikubwa. Kuna shule ambazo tumezijenga upya. Ukenda leo kule Bweni, shule ya Bweni ambayo ilikuwepo sio inayotumika sasa. Tumejenga shule mpya pale Bweni. Ukenda Chemchem tumejenga shule mpya kule Chemchem. Lakini hizi shule zote za zamani kimsingi zimekarabatiwa, zimeongezewa miundombinu. Watoto wetu wako kwenye mazingira mazuri na salama ya kusomea na kujifunzia. Nipigie ni makofi mengi tafadhali. Lakini sambamba na shule hizi sasa tukasema tunakwenda kujenga shule mpya kwenye maeneo ambayo yana changamoto. Kwa hiyo katika kata ya Kilindoni imejengwa shule mpya ya msingi katika eneo la Mrambani hapo chini. Tumejenga shule mpya ya msingi katika eneo la Vunjanazi, kila mtu anaijua. Imejengwa shule mpya katika kijiji cha Dongo eneo la Sikula. Hizi ni shule mpya ambazo hazikuwepo kwenye ramani ya Mafia, wala hakuna mtu aliyedhania kwamba shule hizi zinakuja kujengwa. CCM oye! Lakini tukaenda kwenye kata ya Baleni, watoto wetu ambao walikuwa wanakaa kule Mwawani walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda aidha Kifinge au Baleni. Hivi leo tunapozungumza tunajenga shule mpya pale katika eneo la kitongoji cha Mwawani na maendeleo ya ujenzi yanakwenda vizuri sana, CCM oye. Lakini katika kata ya Kirongwe watoto wetu wale ambao walikuwa wanakaa Sharaza walikuwa ni umbali mrefu sana kwenda katika kijiji cha Kirongwe. Kwa hiyo tumejenga shule mpya katika eneo lile la Sharaza au kitongoji cha Sharaza. Ukizihesabu shule mpya hizi zilizojengwa ndani ya kipindi cha miaka 5 cha utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan ni shule mpya 5. Tumpige makofi Dr. Samia tafadhali. CCM oye! Kwa hiyo tunatoka kuwa na shule 32 mwaka 2020 mpaka shule 37 mwaka 2025. Makofi mengi kwa CCM tafadhali. CCM oye! Twende upande wa shule za sekondari. Wakati wa mwaka 2020 baada ya uchaguzi, nilipopita kwenye maeneo yote wote katika kata hizo nilizopita, walizungumza kwa kauli moja kwamba tulikuwa na shule za sekondari katika kata zetu 6 ambazo ni kata ya Kilindoni, kata ya Miburani, kata ya Baleni, kata ya Kirongwe na kata ya Jibondo ilikuwa haina shule na kata ya Ndagoni ilikuwa haina shule. Ndugu zangu, naomba niwathibitishie leo hii ukienda katika shule yetu ya Kilindoni, kwa maana ya miundombinu sio ile iliyokuweko mwaka 2020. Tumeongeza miundombinu, umefanyika ukarabati mkubwa, yamefanyika maboresho makubwa katika eneo lile. Ukienda katika shule yetu ya Kitomondo katika kata ya Kiegeani, maboresho makubwa yamefanyika pamoja na ujenzi wa mabwalo pamoja na mabweni pamoja na ongezekaji wa madarasa, lakini vile vile na maabara zetu tulikarabati vizuri. Ukienda katika kata ya Baleni, shule ya Baleni nayo tumeongezea miundombinu, imefanyia ukarabati, maboresho ni makubwa. Ukienda kwenye kata ya Kirongwe, hii ni shule ambayo mwaka jana tu tumeanzisha kidato cha 5 na cha 6. So tulikuwa na shule moja tu ya Kitomondo ambayo ilikuwa na kidato cha 5 na cha 6. Lakini vile vile ukienda shule ile ya Bweni kule katika kata ya Kanga, nayo vile vile imefanywa maboresho makubwa. Kwa hiyo tulikuwa na shule hizo 6, lakini hali ya shule hizi ilivyokuwa mwaka 2020 tofauti na ilivyo sasa.
Zimekarabatiwa, zimeongezewa miundombinu na zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Lakini sambamba na hilo, tumekwenda kujenga shule mpya katika maeneo yafuatayo. Kwa upande wa elimu ya sekondari, tumejenga shule mpya ya sekondari katika kata ya Kilindoni ijulikanayo kama Rapta, tayari imeshaanza kutoa huduma katika eneo la Kurungeni kule. Lakini tumejenga shule mpya ya sekondari katika kata ya Jibondo ambayo ilikuwa haina shule ya sekondari. Tumejenga shule mpya ya sekondari katika kata ya Ndagoni ambayo ilikuwa haina shule ya sekondari pale Kidawendui. Lakini vile vile tunaanza au tumeanza ujenzi wa shule mpya katika kata ya Kirongwe. Kama mnavyofahamu, watoto wetu kutoka Jojo, kutoka Banja, kutoka Jimbo na maeneo ya Tongani yale wanatembea umbali mrefu kuifata shule ya sekondari ya Kirongwe pale Nyamvula. Umbali ni mrefu zaidi ya kilomita 7, wengine wanatembea mpaka kilomita 9 kutoka Jojo na Banja kuifata shule ya Kirongwe. Kwa tunajenga shule mpya katika kijiji cha Jimbo ambayo itachukua wanafunzi kutoka kijiji cha Jimbo, Jojo pamoja na kule Banja kuwapunguzia umbali mrefu. Vile vile tunajenga shule mpya kabisa ya kisasa yenye thamani ya zaidi ya bilioni 3.5 katika kijiji cha Dongo, na hii itakuwa ni shule ya amali. Tupige makofi kwa chama cha CCM tafadhali. CCM oye! CCM oye! Kwa mtaona katika kipindi cha miaka 5 tumejenga shule 5 mpya za sekondari. Tulikuwa na shule 6 toka tupate uhuru mpaka 2020, zaidi ya miaka 60. Kwa hesabu tu za haraka haraka, ukipiga ndani ya miaka 60 tukiwa na shule 6, tafsiri yake kila baada ya miaka 10 ilikuwa inajengwa shule moja. Tumetoka kujenga shule moja baada ya miaka 10, ndani ya miaka 5 zimejengwa shule 5. Tafsiri yake kwamba ni kila mwaka mmoja tulikuwa tunajenga shule moja. CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, katika eneo la elimu, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, hapa Mafia tulikuwa hatuna chuo cha VETA. Naomba niwape taarifa leo wananchi wa Mafia na Watanzania kwa ujumla, tayari tumekamilisha ujenzi wa chuo chetu cha VETA katika eneo au katika kata ya Ndagoni. VETA ile imefunguliwa toka mwaka jana. Vijana wetu sasa hatuna sababu ya kuwapeleka Kibiti, hatuna sababu ya kuwapeleka Kibaha. Watapata elimu yao ya sekondari katika kisiwa chao au katika eneo lao la hapa hapa Mafia. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kina mama mpo? Vigelegele kina mama. Katika miradi ya maji, kama mnavyofahamu, Daktari Samia Suluhu Hassan katika sera yake ya maji ni kumtua ndoo mama kichwani. Na katika kipindi cha miaka 5 kazi kubwa imefanyika katika eneo la sekta ya maji, na mengi ndugu zangu tunatarajia kuyafanya kwenye eneo hilo. CCM oye! Kwa miradi iliyokamilika katika kipindi cha awamu ya 2020 2025 ni kama ifuatavyo. Tumekamilisha ujenzi wa mradi wa maji katika kata ya Jibondo wenye thamani ya zaidi ya bilioni 2.9. Tumefanya upanuzi wa mradi wetu wa maji katika kata ya Kanga katika kijiji cha Bweni. Tumefanya upanuzi pamoja na uchimbaji wa visima pamoja na uwekaji wa pump za mikono katika eneo la Jimbo, eneo la Kidika, kwa kujenga mifumo ya kusambazia maji katika kijiji cha Jimbo. CCM oye! Lakini tufanye upanuzi wa mradi wetu wa maji katika kata ya Kirongwe, katika kijiji chetu cha Kirongwe, pamoja na mradi huu kuupeleka katika kijiji cha Jojo. Mradi tayari umekamilika na umeanza kutoa huduma. Lakini tufanye upanuzi pamoja na uchimbaji wa visima katika kijiji cha Chunguruma, eneo la Tumbuju, kwa kujenga mifumo ya kusambazia maji katika mradi wetu wa maji wa Tumbuju. Lakini tufanye ujenzi wa mradi wa maji katika kata ya Baleni katika kijiji cha Kifinge, ambao mradi huu utakwenda kusambaza maji karibu katika kata yote ya Baleni. CCM oye! Lakini tumefanya ujenzi wa visima vitano, visima vinne tayari vimeshaanza kutoa huduma katika eneo hilo la Baleni. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ni miradi inayoendelea na ujenzi ambayo inaambatana na miradi ya maji ni miradi ifuatayo. Tumefanya ujenzi wa tunaendelea na ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Banja. Mradi huu umefikia 85%, tumeshaanza kuutumia.
Lakini tunaendelea na ujenzi wa mradi wa maji katika kata ya Kilindoni, umefikia 70%, tunaendelea vizuri, huduma ya maji tayari imeshaanza kutolewa. Tunaendelea na ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Kiegeani, mradi huu umefikia 40% mpaka hivi sasa ninavyozungumza. Tunaendelea na ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Jimbo ambao mradi huu umefikia 55%, lakini vile vile huduma zimeanza kutolewa katika kijiji cha Jimbo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ni miradi tunayotarajia kuanzia sasa au kuanzia mwaka huu 2025 ni miradi ifuatayo. Tuna ujenzi wa mradi mkubwa sana wa maji katika kijiji cha Dongo. Watu wa Dongo mpo? Watu wa Dongo mpo? Kijiji cha Dongo tuna mradi mkubwa wa maji. Tuna mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Chemchem. Tuna mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Malimbani. Tuna mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Ndagoni. Tuna mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Gonge, na tuna mradi mwingine wa mwisho mkubwa wa maji katika kijiji cha Baleni. Baleni oye! Baleni oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu zanguni, eneo jingine ambalo tumelifanyia kazi ndani ya kipindi cha miaka 5 ni lile la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kama mtakumbuka vizuri, mwaka 2020 wakati sisi tukiingia madarakani, makusanyo yetu ya ndani katika wilaya yetu yalikuwa hayazidi bilioni 1.5. Ilikuwa tuna range kutoka bilioni 1.1 mpaka bilioni 1.4. Naomba niwape taarifa leo, baada ya miaka 5 ya uongozi wetu, uongozi huu wa Chama cha Mapinduzi, makusanyo yetu yameruka kutoka hiyo bilioni 1.2 mpaka nukta 4 tuliyokuta mpaka zaidi ya bilioni 3 mwaka 2025 2026. Jipigeni makofi mengi tafadhali. CCM oye! Hii sasa upandishaji huu wa makusanyo yetu ya ndani imepelekea ule utoaji wa mikopo wa 10% ile ya vijana, wanawake na wenye ulemavu kuweza kuimarika kwa kiasi kikubwa. Naomba nitoe taarifa kwenu, katika kipindi cha miaka 5 Halmashauri ya Wilaya ya Mafia imefanikiwa kutoa mikopo ya 10% inayotokana na makusanyo ya ndani yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1,305,450,500. Makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi. Jumla ya vikundi jumla ya wanufaika 766 wameweza kunufaika moja kwa moja na makusanyo haya au na mikopo hii. CCM oye! Halmashauri ya Mafia inaendelea na kutoa mikopo kwa vikundi mbalimbali katika mwaka huu wa fedha 2025 2026 ambapo zaidi ya milioni 450 tayari ziko kwa ajili ya kutoa mikopo hiyo. CCM oye! Ndugu zanguni, mafanikio makubwa tumepata kutokana na utoaji wa mikopo hii. La kwanza ni kuongezeka kwa kipato kwa wanufaika wanaopata mikopo hii, lakini kuboreka kwa hali ya kiuchumi kwenye jamii, lakini vile vile kupunguza hali ya utegemezi kwa wanufaika wa mikopo hii. CCM oye! CCM oye! Eneo jingine ambalo ningependa kulizungumza kidogo kwa ufupi ni eneo la mawasiliano. Kama mtakumbuka vizuri, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, ukienda kwenye kata ya Miburani ulikuwa huwezi kupata mawasiliano. Ukienda kwenye kata ya Jibondo kuna baadhi ya maeneo ulikuwa huwezi kupata mawasiliano. Lakini ukienda kwenye kata ya Baleni ulikuwa huwezi kupata mawasiliano. Na hata kata ya Kirongwe ukienda maeneo ya ilikuwa maeneo ya Kanga na Jojo, mawasiliano kidogo ilikuwa ni changamoto. Naomba niwathibitishie leo, katika kipindi cha miaka 5 tumejenga mnara kwa ajili ya mawasiliano katika kata ya Miburani, tayari mnara unafanya kazi. Tumejenga mnara wa mawasiliano kwenye kata ya Jibondo, mnara unafanya kazi. Tumejenga mnara wa mawasiliano kule kata ya Baleni eneo la Kungwi, mnara tayari unaendelea na kutoa huduma, pamoja na kule kata ya Kirongwe eneo la Banja tumejenga mnara wa mawasiliano. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme?
Niseme nisiseme? Afya. Kwenye eneo la afya, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta kuna vijiji 18 tu ndivyo ambavyo vilivyokuwa na zahanati. Vijiji zaidi ya 5 vilikuwa havina zahanati. Leo ndugu zangu, naomba niwathibitishie, ndani ya kipindi cha miaka 5 vijiji vyote 5 ambavyo vilikuwa havina zahanati vimeweza kupata zahanati yake. CCM oye! Nakumbushwa hapa kwamba bwana muda unakwenda kwa kasi. Kwa hiyo naomba nimalizie hapa kwenye eneo la afya. Tumejenga zahanati katika kijiji cha Gonge, tumejenga zahanati katika kijiji cha Kifinge, tumejenga zahanati katika kijiji cha Chemchem, tumejenga zahanati katika kijiji cha Kilindoni na tumejenga zahanati katika kijiji cha Kibada, lakini vile vile tumeimarisha zahanati katika kijiji cha Mlongo. Tumeboresha kituo cha afya chetu katika kata ya Kirongwe, kituo cha afya kile cha tarafa ya Kaskazini, lakini vile vile tumejenga kituo cha afya kipya katika tarafa ya Kusini katika kijiji cha Kiegeani. Lakini vile vile katika hospitali yetu ya wilaya tumejenga jengo la dharura kwa maana EMD katika hospitali yetu ya wilaya, ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi kwa maana ICU katika hospitali yetu ya wilaya, lakini ujenzi wa maternity complex kwa kina mama katika hospitali yetu ya wilaya. Lakini hivi sasa tunaendelea na ujenzi wa kituo cha afya kipya katika kata ya Kirongwe, katika kata ya Kilindoni ambacho kitajengwa katika kijiji cha Dongo. CCM oye! CCM oye! Nizungumzie kidogo eneo la barabara. Wazee wangu, ndugu zangu, kilio chetu kikubwa Mafia au changamoto yetu kubwa ilikuwa ni barabara yetu ya kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi kwa maana ya Bweni. Nadhani mmeona ndani ya kipindi cha miaka 5 shughuli hiyo imeanza. Lakini niwaondoe hofu na niwaondoe wasiwasi. Barabara yetu sasa ya kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi ambapo ilikuwa tayari imeshaanza kutekelezwa kwa kilomita 2.2 mpaka kufikia pale chimbo ya udongo, tayari imepata mkandarasi na kazi hiyo inatarajiwa kuanza katika mwaka huu wa fedha siku yoyote kuanzia leo. Nipigieni makofi mengi tafadhali. Barabara hii itakapokamilika, tutakuwa tumeondoa changamoto ya usafiri na usafirishaji kutoka kusini kwenda kaskazini. Tutasisimua uchumi kwa upande wa tarafa ya kaskazini kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, twendeni tarehe 29 tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi, tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan ili barabara yetu ya Kilindoni Rasi Mkumbi ipate kujengwa kwa kiwango cha lami kwa kilomita zote 52.2 zilizobaki. CCM oye! Changamoto nyingine ndugu zanguni ilikuwa ni changamoto ya kivuko. Kama tunavyofahamu sisi tuko kisiwani. Kama tuko kisiwani, namna pekee ya kuunganishwa sisi na maeneo mengine ni kupitia usafiri wetu wa meli. Naomba niwape habari njema. Tunayo meli yetu ya MV Kilindoni ambayo inaendelea kutoa huduma. Lakini tuna meli yetu ya MV Songosongo ambapo hapa katikati ilisimama kutokana na changamoto za uendeshaji. Kama mnavyofahamu, meli ile ilikabidhiwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na taratibu na uratibu wa uendeshaji ulikuwa unafanyika pale. Hapa katikati ilipata hitilafu, hitilafu zile tumezifanyia kazi. Swala lililobaki sasa hivi ni namna gani tutaratibu uendeshaji wa kivuko kile. Niwaondoe hofu, jambo hili tayari tumeshalisimamia vizuri, tumeweza kukutana mpaka na CDF. Meli yetu ya MV Songosongo muda si mrefu itaanza kutoa huduma baina ya Kilindoni na Nyamisati. Kwa hiyo niondoe wasiwasi kwenye hilo. Lakini la mwisho kabisa, meli yetu ya MV Kilindoni tu ambayo ilikuwepo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi toka 2020 2025 kwamba Mafia tutapata kivuko cha pili cha MV Kilindoni tu. Ndugu zanguni, kabla sijaja huku juzi niliweza kutembelea ujenzi wa kivuko chetu kiko cha pili, kiko zaidi ya 68%. Vifaa vyote kwa ajili ya ujenzi wa kivuko chetu cha pili tayari viko site. Wanaendelea na kufanya assembling, wanaendelea na ujenzi wa kivuko hiko, na ni matarajio yetu ndani ya miezi 3 ijayo ujenzi ule utakamilika na utayari wa kuanza kufanyiwa testing na commissioning utaanza.
Kwa hiyo ni matarajio yetu ndani ya mwaka huu au mapema mwakani kivuko chetu cha MV Kilindoni 2 kitakuwa kimeanza kutoa huduma katika eneo letu la Mafia. CCM oye! CCM oye! Ndugu zanguni, muda ni mchache, naomba mridhie katika kipindi cha miaka 5 ijayo jukumu letu kubwa litakuwa ni kuhakikisha tunakwenda kuboresha huduma mbalimbali katika maeneo yetu. Ni matarajio na matamanio ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuhakikisha kwamba kero zote za wananchi zinaenda kutatuliwa, lakini vile vile huduma kwa wananchi zinakwenda kuboreshwa na kusogezwa karibu na wananchi. Kwa hiyo niwaondoe hofu, huduma zetu katika maeneo ya kutolea huduma za afya zinakwenda kuboreka kwa sababu tutahakikisha kutakuwa na wahudumu wa kutosha katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinakuwa bora, lakini zinakuwa rafiki kwa wananchi wote na zinakuwa rahisi. Lakini vile vile tunafahamu tuna shule zetu ambazo tumejenga shule nyingi kwa kipindi cha miaka 5, lakini idadi ya walimu bado ilikuwa sio yenye kutosheleza. Niwaondoe hofu, serikali yenu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba tutapeleka walimu wa kutosha na wahudumu wa kutosha katika sekta ya elimu ili kuhakikisha vijana wetu wanakwenda kupata elimu bora. CCM oye! CCM oye! Sambamba na hilo, ndugu zanguni, maeneo mengine yote ya kutolea huduma, lakini vile vile tutakwenda kusimamia sekta za kiuchumi ikiwemo na sekta ya utalii. Kama tunavyofahamu sisi tuko kisiwani, na kama kisiwani rasilimali kubwa au shughuli kubwa za kiuchumi tunategemea ni uvuvi pamoja na zao letu la nazi. Lakini kwa vile tuko kisiwani, ni sehemu ambayo inategemea vile vile utalii, tutakwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchechemua au kusisimua eneo hili la utalii ili liweze kuwa rafiki, lakini liweze kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Na kwa vile tayari hivi sasa tuna chuo cha VETA pale ambacho kitakuwa kinatoa fani hizi za utalii na uongozaji wa utalii kwa ujumla, tutakwenda kuhakikisha kwamba eneo hili tunafanya kazi sawa sawa ili vijana wetu wanaomaliza elimu yao waweze kupata ajira, lakini waweze kupata taaluma kuhakikisha kwamba wanatengeneza uchumi wao. CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, itoshe kwa yale ambayo nimeyazungumza kwa muktasari. Yalikuweko mengi, lakini kutokana na uchache wa muda nisingeweza kuyazungumza yote. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana, lakini kipekee nichukue fursa hii tena nimwombee kura nyingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile msinisahau na mimi ndugu yenu takapofika siku ya tarehe 29, lakini vile vile na waheshimiwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.